Kuangalia picha za uchi ni hatari, ni hatari. Tena katika kipindi hiki cha leo, vijana wengi ukijaribu kuwafuatilia hawataki kufollow akaunti za watumishi wa Mungu wanaofundisha neno la Mungu. Yaani unakuta kijana au ni mtu mzee au ni mama au ni mbaba anafollow akaunti ya watu wanaovaa vimini, wanaotembea nusu uchi, wanaotembea, yani watu ambao wanaposti kule picha mbovu mbovu, picha mbaya. Wao wanaona kwamba sasa ndio zinawavuta, zinawashinda wafanyaje. Mwingine kabisa anaambiwa kwamba sambaza ujumbe huu ili sambaza picha hii au ujumbe huu ili niweze kukutumia namba yangu tuweze kuchati WhatsApp, anaweze kukutumia namba yangu uweze kunipigia. Mtu ameposti picha ya nusu uchi na mtu ni Mkristo kabisa, anaamua naye kushare picha za namna hiyo. Sasa Biblia inasema ni hatari mtu wa namna hii anaweza kaharibu imani yako, akavunja, kaharibu maadili ulionayo, akaharibu tabia njema iliyoko ndani mwako. Kwa hiyo epuka kuangalia picha za nusu uchi au picha za uchi, epuka, au videos, epuka video za namna hii. Kaa naye mbali, kaa mbali na video za namna hii, kama mashariki na magharibi, kama kaskazini na kusini. Ni hatari, zitakuchochea kuharibu tabia njema iliyoko ndani mwako, alafu unavaa sura na tabia mbaya. Kwa hiyo mtu wa namna hii au picha za namna hii, video za namna hii, epuka. Sasa vijana wengi wana follow account hizo, au mtu ana follow account ya mpira, ana follow account za maigizo, ana follow account za vichekesho, lakini hataki kufollow account za utumishi wa Mungu ili ajifunze neno la Mungu, limsaidie kukua kiroho, limsaidie kukua kiimani, limsaidie kufundishwa. Ili kwa sababu ile peji ya mtumishi, kwa mfano unapofollow account kama ya kwangu au za watumishi wengine, kila siku watumishi wa Mungu wanapoweka mafundisho yanaendelea kukutia moyo na kukupa faraja na kukupa matumaini, lakini pia yanaweza kukusaidia kukutoa kwenye nafasi hiyo ulionayo, ukatiwa moyo mpaka ukafikia nafasi nzuri. Sasa hatutaki kufollow account za watumishi, tuna follow account za watu wabaya wanaofanya vitu vya ovyo. Ni hatari. Ni kweli ni utandawazi ni mzuri, hatukatai, lakini lazima tujitahidi tuhakikishe. Kwa mfano, wewe unaona nitazama na kuniangalia, akaunti yangu umeifollow? Umefollow akaunti ngapi za watumishi wa Mungu ili uendelee kujifunza neno la Mungu, ili uendelee kukufundisha maadili? Au umefollow akaunti za nusu uchi za kukuvunja maadili, kuharibu maadili, kuvunja tabia njema ulionayo ambayo Mungu ameiweka? Rafiki yangu mpendwa, utatoa hesabu siku ya mwisho. Kwa hiyo mtu wa namna hii, ukiona na tabia za namna hii, epuka naye kabisa, au msaidie kwa kumshauri. Lakini pia mtu mwingine wa kumwepuka, njia nyingine ya kumwepuka mtu wa namna hii, badilisha mada kwa busara. Kwa hiyo ukiona mtu anazungumza vibaya, jaribu namna ya kubadilisha mada kwa busara. Kwa mfano, badilisha, alikuwa anazungumza kitu kibaya ambacho kinaweza kikaharibu tabia njema iliyoko ndani mwako. Muulize swali la kumbadilishia, swali la kiroho ambalo linaweza likamtoa huko na kumpelekea kwenye tabia njema. Jambo lingine, ikiwezekana ukiona kabisa umemuuliza na hataki kuelewa, au wako wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, nane, tisa au mpaka 10 au zaidi ya 10, waambie samahani, marafiki zangu, ndugu zangu, mimi nina haraka, kuna jambo naenda kulishughulikia mara moja. Basi unaondoka, unakuwa umeshajiepusha kuharibu ile tabia njema iliyoko ndani mwako. Lakini pia au unaweza ukamwambia kwamba bwana, mnachokifanya sio kitu kizuri.
Tumia hekima. Lakini pia unaweza ukakaa kimya, ukanyamaza kimya kabisa, mpaka inafika wakati wanaanza kukuambia sasa, wewe unaelewaje jambo hili? Waambie mimi sielewi chochote kabisa. Namna tu ya kujitahidi kuepusha yale mazingira ya wewe kuonekana una tabia mbaya, kwa sababu kumbuka, watu wanaozungumza mazungumzo ya watu wenye tabia mbaya yanaharibu tabia njema pia. Lakini pia jambo lingine, mtu wa namna hii usitafute ushauri kwake, kwa sababu atakushauri tu vitu ambavyo vinaweza vikaharibu maadili yako, vikaharibu tabia njema ulionayo. Lakini pia jambo lingine, usitumie muda kwa ajili yao. Muda wako ni mali. Muda wako hakikisha unautumia vizuri kwa kufanya vitu vizuri, sio vitu vya kuharibu tabia njema. Lakini pia jambo la mwisho kabisa, weka mipaka. Yaani ni muhimu sana. Wewe ni kijana, weka mipaka, watu wengine wasivuke huko. Wewe ni baba, weka mipaka, watu wengine wasivuke huko. Wewe ni mama, weka mipaka, watu wengine wasivuke huko. Kuweka mipaka ni muhimu sana. Usipoweka mipaka ni yaani kuharibu familia ni rahisi, kuharibu jana wako ni rahisi, kuharibu baba wako ni rahisi, kuharibu mama wako ni rahisi. Yaani hakikisha unaweka kabisa mipaka na imara, ili usiweze kuyazuru maisha yako. Mungu wa mbinguni aweze kukubariki sana kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kama hujafollow page yangu, follow page yangu, alafu like, comment, sambaza ujumbe kwa wengine, na wengine waendelee kufikiwa na Injili, na wengine waendelee kufollow account yangu, na wengine waendelee kufollow account yangu, na wengine waendelee kufollow account yangu, ili watu waendelee kujifunza kila siku. Kumbuka somo linalosema Kanisa la Biblia, kuanzia sehemu ya kwanza, sasa hivi tuko sehemu ya 10, bado tunaendelea. Kwa hiyo follow account hii ili uendelee kupata miendelezo ya masomo haya kila siku. Mungu awabariki sana. Asanteni.